Licha ya uwepo mkubwa wa mvua hapa uwanja Benjamin Mkapa na maeneo mengi ya Dar es Salaam, lakini mashabiki wa mnyama hawajapoa na wala hawajaboa, wako hapa na shangwe kama ambavyo unaliona hivi, shangwe kubwa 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 mpaka kubwa tena. Hawa ni mashabiki wa mnyama, mzuka mkubwa, lakini hii yote ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata pointi 3 katika mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC dhidi ya mtani wetu. Na kikubwa ambacho wanahamasisha hawa wanahamasa ni kuhakikisha mashabiki wote wanashangilia kama hivi, vibe kubwa kama hivi, mzuka mkubwa kama hivi. Mimi ni Tobias Sebastian, tusikilize baadhi ya mashabiki ambao wenyewe njoo dada kidogo. Mambo, hebu tuongelee. Mambo mzima.
Poa mzima.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Feti Kazimoto, natoka Kiwalani.
Unatokea wapi? Mbona mzuka mkubwa sana Feti?
Yaani pambe hatuogopi dudu wala mende, dudu tunakanyaga, mende tunakula.
Bwana we.
Bibuleni sinakupenda, I love you. So poa.
Acha bwana. Mtani anakufa.
Anakupa so poa.
Vibe mbona kubwa licha uwepo wa mvua?
Huruma sio malezi, huruma sio malezi siku zote.
Au sio?
Usizoee, usizoee.
Bwana, kila la heri. Feti, kila la heri. Mwite shoga yako, njoo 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 Mambo mzima.
Poa, mzima.
Angalia pale mbele, unaitwa nani?
Naitwa Regina.
Unatokea wapi?
Kiwalani Migombani.
Kiwalani.
Yes.
Mbona licha uwepo wa mvua lakini mzuka mkubwa sana.
Eh?
Licha uwepo wa mvua lakini mzuka ni mkubwa sana.
Kwa sababu uhakika katika timu yetu tunajua mvua ni kiashiria kizuri katika timu yetu, hatutoboi.
Niambie, unatamani kumuona nani? Leo unatamani kumuona nani akufurahishe? Au wote?
Wote.
Wachezaji wote unatamani kuona?
Wote nawapenda.
Wote unawapenda?
Wote nawapenda.
Haya, sawa. Yes, hao ni mashabiki wa Simba. Mzuka ni mkubwa. Njoo dada. Mambo mzima, angalia pale mzima.
Poa, niambie. Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Aisha.
Aisha, licha uwepo wa mvua lakini mzuka ni mkubwa sana kwako. Kwa nini?
Na mzuko unatokana na kikosi changu jinsi kilivyo cha Simba. Safari hii nimekuja na matumaini makubwa kwa sababu kwanza nimekuja na furaha. Alafu pia najua kabisa kwamba uteja naenda kuutoa.
Wewe unatamani kumuona nani leo?
Leo natamani kumuona Diblo Fernandez akifanya yake na Jean Ahoua na wachezaji wote waliokuwepo.
Au sio?
Najua kabisa watafanya vizuri.
Haya, sawa. Bwana, vipi ndugu yangu?
Inakuwaje?
Uko poa?
Niko poa.
Tuangalie pale mbele. Unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Isa Lioma.
Unatokea wapi?
Mimi natokea tawi la mpira na maendeleo wekundu wa Kariakoo, watoto wa mjini.
Haya, unatamani kuona nini leo kaka?
Natamani kuona Simba anacheza vizuri na inapata ushindi wa pointi 3.
Leo hiyo.
Leo hii lengo letu leo ni kuchukua pointi 3. Hatutaki sare, hatutaki kufungwa. Leo tunataka tufunge tupate pointi 3 leo.
Au sio? Bwana, kila la heri. Chairman vipi?
Naam, sana.
Uko poa?
Niko poa sana.
Ushindi unapatikana?
Ushindi lazima kwa sababu ndio maana unaona hii hamasa. Sisi hatuna mechi ndogo. Hii ni mechi ya ligi na tunaonesha ukubwa wetu. Kigoma hatukodi. Ni hamasa ambayo ni shindikizo kubwa la msemaji wetu Ahmed Ally. Tunaamini matokeo leo yapo ya goli nyingi. Leo wana Simba wote waliokuwa sehemu mbalimbali, leo kama upo umekosa ladha.
Au
Ni lazima tupate matokeo.
haina noma chama.
Na naamini ubaya umerudi.
Haina noma, haina noma. Oya, mzee, ngoja, ngoja. Geuka nyuma kwanza. Ngoja, geuka nyuma, geuka nyuma. Akuone. Tuye. Ateba 13 wa hii ni ubaya ubwela. Ageuka mbele. Mo extra Mbet ubaya ubwela. Kwa nini umeamua kutokea hivi leo? Angalia mbele.
Nimeamua kutokea hivyo kwa sababu na 100% ya ushindi wa leo.
Unaitwa nani kwanza, unatokea wapi ndugu yangu?
Mimi naitwa Ateba, nimetokea Gongo la Mboto.
Kwa nini una design hii ambayo umekuja nao leo kaka?
Leo nimetokea hivi kwa sababu nataka kuna kitu kikubwa kinaenda kutokea leo.
Leo hiyo kitu gani hicho kaka?
Kitu kikubwa ambacho kimepita miaka mingi sana imepita.
Sawa, kwa nini Ateba na sio mchezaji mwingine?
Ateba ni bora sana.
Ndio maana umeamua kumweka Ateba.
Ateba ni bora sana kwa sababu ana ratiba ya kuvunja rekodi ya Kibaden. Rekodi ya Kibaden leo inaenda kuvunjika na Ateba leo.
Leo hiyo hat-trick ile ya mwaka 1977.
77 leo ndio inaenda kuvunjika leo.
Bwana, kila la heri mwanangu.
Amina sana.
Bwana poa. Oya, mambo vipi?
Bwana, mambo poa.
Kama kawaida.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Bwana, mimi naitwa Kamshange mjukuu wa King Majuto, natokea Tanga lakini nipo hapa hapa Temeke Mbagala Mission. Yeah.
Bwana, kwa namna ambavyo unaiona au umeiona timu yetu, Unatamani kumuona nani na kwa nini?
Bwana, napenda kumuona Debora Fernandes, napenda kumuona Ateba, mzee wa mashuti. Napenda kumuona Barua, napenda kumuona Ukuta wa Iliko, napenda kumuona Baba Esther.
Basi.
Baba Esther.
Mvua kubwa lakini mzuka mkubwa, kwa nini?
Yeah. Hii ni furaha kwa wana Simba. Na siku zote neema kama hii ikishuka, ujue kwamba ukiwa na shughuli yako lazima ufanye vizuri zaidi. Hii ndio neema kwa Mwenyezi Mungu.
Bwana, kila la heri mwana.
Asante, asante sana.
Kwa hao ni baadhi ya mashabiki kati ya wengi ambao wenyewe wameshajitokeza hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mzuka ni mkubwa, morali na hali ni kubwa ya kuhamasisha, ya kushangilia, kuhakikisha sisi Simba Sports Club tunaenda kupata ushindi dhidi ya mtani wetu katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC ambao unachezwa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mambo ni mengi, vitu ni vingi, na kila kitu ambacho kitatokea hapa, kila kitu ambacho kitaendelea hapa, hatutaacha kukujuza. Mambo ni mazuri. Mama, mambo?
Mimi naitwa Mama Kikwete kutoka Kiwalani, ni jina maarufu. Wananijua sana.
Haya, kila la heri mama.
Yaani napenda Simba leo wako vizuri wachezaji wangu. Mwenyezi Mungu atatusaidia na tutafunga. Sina problemu, sina matatizo, sina shida, sina lingine.
Haya mama, kila la heri. Usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV. Mimi ni Tobias Sebastian, tukiendelea kupambana na hii mvua. Nyuma ya kamera ni Albert Mlingo ambaye anakuletea kila kitu ambacho kinatokea hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa.